Iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nixon Simon John naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Katibu Tawala Mkoa Zuena Omar Jili.
Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Katibu Tawala Mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Tawala Mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo hicho viongozi, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kiapo hicho, Mheshimiwa Rais, kitaongozwa na Jaji wa Mahakama ya Rufani, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Sivangilwa Mwangesi. Mheshimiwa Jaji, tafadhali ongoza kiapo hicho.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Zuena Omari Jiri ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu, marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria ikielekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda au jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae mweke sahihi zenu.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada ya viongozi hao walioapa kuweka saini katika viapo vyao, namwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu akifuatiwa na Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aweze kuzungumza na viongozi hao walioapa hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukamilika kwa kutiwa saini viapo hivi, nakuomba uzungumze na viongozi hao. Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwalimu, uanze kuzungumza na viongozi hao.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wote ambao mko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Actually, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniomba tuseme hatuna ya kuongea, lakini kwa sababu tumeitwa kubwa, tunakushukuru kwa kukamilisha uteuzi wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, na pili niwapongeze sana Dr. Batilda Burian pamoja na katibu tawala wa Shinyanga kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kesho tulikuwa tumepanga mafunzo elekezi kwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala wa mikoa, lakini kwa sababu ya zoezi la kuapisha wakuu wa wilaya tumeliahirisha. Kwa tutapanga nadhani wiki ijayo tutalifanya, ambapo tutazungumza masuala mbalimbali kuhusu wajibu na majukumu ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, lakini pia tutakuwa na watoa mada na tumewalika mawaziri wa kisekta, zile sekta muhimu pia tutawapa muda wa kuongea na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. La kusisitiza tu Mheshimiwa Rais, sasa hivi mkoa wa Tabora.